من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darsa ya tafsir al-Quran al-Karim bado tungali tunaishi katika suratu Tariq, na tulikwisha kufasiri kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4 na aya ya 5 mpaka ya 10. Tulikwisha kupata sharh al-mufradati na tukapata al-maana al-jumali, tukasema ya kwamba katika darsa itakayokabil tutakuja kuzipitia hizi aya kuanzia ya 5 mpaka ya 10 ya sura At-Tariq katika al-maana al-idah. Kwa hivyo leo tutaogelea katika bahari ya uchambuzi wa aya hizi tano kuanzia wa aya hizi kuanzia ya 5 mpaka ya 10 katika sura At-Tariq. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Falyanzuril insanu mimma khuliq, basi na aangalie mwanadamu kutokana na kitu gani ameumbwa yeye. Falyanzur biaqlihi, na aangalie kwa akili yake, sio kwamba aangalie hivi hivi tu. Kuna wengine wamebahatika, wanaweza wakaangalia kwa sababu wamehusika na elimu ya kumtambua mwanadamu, vipi umbile lake limeanza, kama kwa mfano madaktari na watu waliobobea hata katika elimu ya nadharia tu ya biology, wanaweza wao wakaona kidogo hakika ya mambo ilivyo, lakini sisi wengine huku tuangalie kwa akili. Mimma khuliqa, kutokana na kitu gani au kutokana na vitu gani khuliqa, ameumbwa yeye mwanadamu. Akishaangalia kwa akili yake barabara, halafu ndo anaweza kukaa kitako akatoa ufidhuli wa kwamba hakuna chochote isipokuwa kila kitu ni nature, au akasema kwa ufidhuli ya kwamba Qur'ani si lolote si chochote isipokuwa ni maneno yaliyosemwa na binadamu tu, au akakataa utume wa Nabii Muhammadi kwamba yeye si mtume bali ameinuka mwenyewe tu. Baada ya kuangalia kwa akili yake, na yeye kapewa vicho chombo cha akili kwamba kinaweza kabisa kugundua ukweli. Falyanzur biaqlihi, aangalie mwanadamu kwa akili yake. Waliyatadabbar, Fi mabda'i khalqihi, akishaangalia kwa akili yake vile vile azingatie fi mabda'i khalqihi, katika mwanzo wa umbile lake, mwanzo. Asije akajitazama hivyo alivyo sasa hivi, ni mtu mzima, miraba minne, ana nguvu, afya yake nzuri, na pesa anazo, na anafanya atakacho. Hapa sipo pa kuangalia. Aangalie fi mabda'i khalqihi, katika mwanzo wa umbo lake, vipi limeanza. Aangalie hivyo, liyatadhiha, ili ipate kumfunukia waziwazi. Liyatadhiha lahu, ili ipate kukaa waziwazi kwake yeye, qudrata wahibihi, uwezo wa yule mpaji wake, Mola wake, mwenye kumpa yeye afya, mwenye kumpa yeye pumzi, mwenye kumpa kila kitu. Aangalie qudrata wahibihi, aangalie uwezo wa yule mpaji wake, Mola wake. Akishaangalia hivyo atagundua waziwazi vipi kaanza yeye katika umbile, atagundua waziwazi annahu idha qadara ala inshaihi, ya kwamba huyo Mola wake mpaji wake huyo mwenye kumpa kila kitu, madhali yeye amekuwa na uwezo kamili juu ya kumwanzisha kiumbe hata akaonekana yuko hivyo hivi sasa, min mawadi, kutokana na zana, amemwanzisha kutokana na nyenzo. Lam tushamma raihatu lhayati qattun, nyenzo ziloanzia kuumbwa binadamu, lam tushamma, hapajaweza hata kunuswa harufu ya uhai hata kidogo. Ile harufu ya uhai hakuna pale alipoanza mwanadamu, harufu tu ya kunukia kwamba hapa ataweza kutoka kiumbe aliye hai aitwaye mwanadamu. Chanzo kimeanza hivyo, lam tusham, ameanza kwenye pahala ambapo hapajaweza hata kunuswa, wachilia mbali kuonekana kwa macho, wachilia mbali kusikilikana sauti yake, ni kwamba hata ile harufu kupitia kwenye pua hakuna harufu kwamba hapa atatoka kiumbe binadamu. Basi muweza aliyemfanya kiumbe namna kama hiyo, mwanzo wake hapo, fahuwa ala i'adatihi, madhumuni hapa ya kuambiwa falyandhuril insanu mimma khuliqa, hapa atatambua waziwazi ya kwamba huyo Mola wake aliyemwanzisha hivyo, fahuwa ala i'adatihi aqdaru, basi yeye juu ya kumrejesha mara ya pili ni muweza zaidi. Kwa hivyo falyamal bima bihi yusarru, kwa tahadhari kubwa mwanadamu afanye yale mambo ambayo yataweza kumfurahisha yeye, hina al-i'adati, wakati ataporejeshwa yeye katika uhai mwingine. Hii ndiyo madhumuni ya Qur'ani, falyanzur al-insanu mimma khuliqa. Si kama atizame kama kina sinema vile, kupass time, kupitisha wakati, kachoka sana, kaudhiwa sana, anakwenda kubabaisha akili kwa kuangalia filamu labda hivi, hata akirejea ameshajipumzisha, akajistarehesha, akajipotezea mawazo kidogo. La, falyanzur bimaana falyanzur biaqlihi, aangalie kwa akili yake, waliyatadabbar, na azingatie baada ya kuangalia, fi mabdai khalqihi, katika mwanzo wa umbile lake yeye vipi ameanza kuumbwa. Aangalie hivyo, atapoyaona hayo mambo, japokuwa kwa mbali, hana ilmu, hana tadarubini, anamwangalia yule ambaye anamlea, pengine kishakuwa baba sasa, anawaona wanawe wale, natokea mama watoto anamuona namna anavyochukua mimba, hali yake inavyokuwa vile, wahnan ala wahnin, anaanza kuangalia japo kwa akili yake tu, hataona yeye kila kitu tumboni huko, maana mambo yanapita fi dhulumatin thalathin, katika visa vitatu, labda madaktari wanaweza kuona maajabu hayo. Mwingine aangalie kwa akili yake, aangalie kwa akili yake kwa madhumuni haya, liyatadhiha lahu, ili ipate kumkalia wazi yeye, qudrata wahibihi, uwezo wa yule Mola wake, mpaji wake, mwenye kumpa kila kitu. Wa annahu, na moja kwa moja atafahamu kwamba Mola huyo idha qadara ala inshaihi, madhali ameweza kumwanzisha yeye, Min mawadin, kutoka kwenye nyenzo. Lam tushamma raihatu lhayati qattun, hapajapata kunuswa hata harufu ya uhai hata kidogo. Madhal ameweza kumfanya hivyo, fahuwa ala iadatihi, asikatae, asifate tu watu wanasema nini duniani akaingia kundini. Fahuwa ala iadatihi, basi yeye Mwenyezi Mungu juu ya kumrejesha yeye, aqdaru, ni muwezo, ni muwezaji. Falyamal, basi mwanadamu afanye bima bihi yusarru, kwa mambo ambayo yeye ataweza kufurahishwa kwa hayo, hina aliadati, wakati ataporejeshwa kwenye uhai mwingine. Hilo jambo kwa Mwenyezi Mungu jepesi mno. Thumma, kisha baada ya Mwenyezi Mungu kusema kwamba falyanzuri linsanu mimma khuliqa, basi naangalie mwanadamu kutokana na nini ameumbwa. Thumma ajaba an hadha suali biqauli, kisha akajibu Mwenyezi Mungu kutokana na suala hili kwa tamko lake. Sasa maana hapa kataka kuzivuta akili tu za wanadamu zipeleleze, si kazi zisije zikajiona hivi zilivyo zikadhania kwamba mambo yameanza hivi hivi ndo akajikuta mtu yuko hivi hivi. Mambo yameanza mbali. Thumma ajaba, kisha Mwenyezi Mungu akajibu an hadha suali, kutokana na suala hili, biqauli, kwa tamko lake hili, khuliqa min ma'in. Mwelezaji atakuwa ni yeye lazima. Khuliqa min ma'in, ameumbwa kutokana na maji. Maji hayo dafiqin, maji ya chupayo kwa kasi. Maji yenyewe yakhruju, yanatoka min baini sulbi, kupitia kutoka kwenye sulb, nguvu ya mwanadamu iliyoweza kumsimamishia uhai wake kwenye mnyororo wa uti wa mgongo, wataraibi, na kwenye mifupa ya kifuani. Hayo maji kwa hakika ni mchujo unaotoka mahala humo. Khulika, ameumbwa mwanadamu min ma'in madfuqin, kutokana na maji yenye kuchupa. Yakhruju min adh-dhahri, yanatoka kutoka kwenye mgongo, wataraibi, na kwenye mifupa ya kifuani. Likullin, kwa kila mmoja, min arrajuli walmar'a, kutoka kwa mwanamme na mwanamke. Kila mmoja anatoa kwenye mchujo huo. Mwanamme anatoa maji hayo kwenye sulbi yake ya mgongoni na pamoja na kwenye mifupa yake ya kifua, na mwanamke vile vile anatoa kwenye uti wa mgongo pamoja na kwenye mfupa kifua. Halafu unapatikana mchanganyiko wa kile alichokitoa mwanamme na kile akitoa mwanamke, unapatikana mchanganyiko, na hapo ndio anzio kianzilishi cha mwanadamu, hapo ndo anaanza kuumbwa hapo katika pahala panapoonekana kama ni upuuzi mtupu, lakini qudratul ilahia kwa hakika hapo ndipo inapopita. Fahuwa innama yakunu maddatan li khalqi linsani, basi maji hayo ndiyo yanayokuwa nyenzo baadaye kwa ajili ya umbo la mwanadamu. Idha kharaja min baini rajuli, wakati anapotoka kupitia kwa mwanamme, walmar'ati, na kwa mwanamke, wa waqa'a fi rahimi almar'a, na hatimaye maji hayo yakakutana yakachanganyika yakenda yakatulia katika tumbo la mwanamke kwenye mfuko wa uzazi. Wal khulasatu, na marejeo kwa ufupi katika maneno haya hapa tunafaidika na hivi: innal walada, hakika ya mtoto azaliwaye, yatakawanu, anafanyika mimaniyin, kutokana na manii. Maji yenyewe sasa ni mimanii, maji ya manii, madfuqin, yenye kuchupa, min arrajuli, kutoka kwa mwanamme, fihi, kwenye maji hayo ya mwanamme, ndani ya maji hayo, jarthumatu habbatin, ndipo penye ile mbegu ya uzazi ambaye ni funza mwepesi laini mdogo sana, Asiyeweza kuonekana kwa macho ya binadamu ya kawaida, labda kwa darubini. Fihi, ndani ya maji hayo ya manii, jarthumatu hayatin, ndo kwenye yule funza wa uhai, daqiqin, mwembamba sana, mwepesi sana, la tura, hawezi kuonekana funza huyo illa bil alati almu'dhimati, isipokuwa kwa chombo maalum chenye kukuza kitu kikaonekana kikubwa, ambacho hicho kwa jina lugha ya kigeni huijulikana kwamba ni microscope, darubini maalum yenye kukuza vitu vidogo vidogo visivyoonekana kwa macho vikaonekana kwamba sasa vinaonekana. Wala tazalu, na wala haiwachi kabisa funza hiyo, tajri, inaendelea kupita katika maisha yake, inakwenda inakwenda, inatikisika, hata tasila, mpaka inafika ila jarthumatin, kwenye funza mwingine, nadhiratiha, aliyefanana na funza huyo mwanamme, anakwenda zake mpaka wanakutana funza wawili, min jarathimi almar'a, katika funza ambaye anamtoka mwanamke, wahiya albuwaidha, na funza huyu wa mwanamke anakuwa huitwa kwa jina la buwaidha. Ni yale mayai maalum yanarandaranda, mayai yale yanarandaranda. Kwa upande wa mwanamke ndi jarthumu wake yule, yule wa mwanamume anaranda naye vile vile, mpaka wanakuja nakutana wale. Wa mata iltaqata aljarthumatani, na wakati wowote ule wanapokutana funza wawili hawa, ittahadata, huungana sasa wakawa kitu kimoja, wakawanata jarthumata aljanini, na hapo wakafanyika kitu chengine kabisa, ni funza wa mimba. Sasa anaanza mwanadamu hapo kupitia kwenye kifunza kama hicho kidogo. Funza wawili amekutana sasa, ndipo anapoanza mwanadamu hai wake. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi ayatin ukhra, anasema katika kuweka wazi mambo haya Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, alam nakhluqukum min ma'in mahin, je, mtakataa wanadamu kwamba sisi hatujakuumbeni kutoka kwenye maji dhalili? Sio maji yenyewe, min ma'in, kutoka kwenye maji yaliyokuwa dhalili. Kuna kiumbe funza mle kinaelea ndani ya maji ya manii. Faja'alnahu, tukakiweka kitu hicho, fi qararin, katika kituo makinin, madhubuti. Mama mtu huko anahangaika, pengine anapata ajali, anapita kianguka, kitoto kiko kwenye kontena yake huko, hataki na habari, funza anatengenezwa huko, zinampitia kiasi cha 43, siku 120 tayari sura sasa ya mwili wa binadamu uko tayari, kuanzia kichwa, na kwenye kichwa kuna macho yamekaa pahala pake, kwenye kichwa hicho kuna pua imekaa pahala pake, kwenye kichwa hicho kuna mdomo umekaa pahala pake, ndani mna ulimi, kwenye kichwa hicho kuna masikio tayari yashawekwa. Alimradi ni katika mambo ya ajabu. Na hapa ndipo muujiza wa maneno ya Mwenyezi Mungu yanapothibiti kuwa ni muujiza kweli kutoka kwake yeye. Na hapa ndipo pahala wanapoanguka wabatilifu wote wanaobatilisha ukweli wa Nabii Muhammad. Hapa ndipo wanapoanguka pahala hapa, kwani hakuna kitabu chochote katika kutubu samawi, vitabu vya mbinguni, ambacho kimekuja na fasaha na falsafa ya kushughulika na mambo ya sayansi ya kumtaja mpaka binadamu namna vile alivyoumbwa, ila kwenye Qur'ani pekee ndio unaipata hiyo. Sasa ndipo yanapoanguka wenyewe yale maneno waliotupiwa Nabii Muhammad, mtunga mashairi, am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, au ndo wanasema Muhammad mtunga mashairi tunamngojelea yeye msiba wa mauti umfike, atakufilia mbali udhiawishe. Mtunga mashairi pamoja na uhodari wake wa kuweka sawa vina na beti na nini na nini, hawezi kuzungumza kitu kikadumu katika ardhi hii, ardhi yenye wasomi wanaotaka kwa pupa kubwa kuibatilisha Qur'ani kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu.
Haitawezekana kwa mtunga mashairi kuandika kitu ambacho kikadumu miaka 1000 leo na 420 tokea mtume kuhajir, isiweze kubatilishwa hata aya moja, ila kila wakijaribu watu kuibatilisha inakuja haki kusimama zaidi. Wala yatunaka bimathalin, na wala Muhammad hawatakuletea watu mfano wowote kutaka kupinga maneno haya, illa jiinaka bilhaqi, isipokuwa sisi tutakuletea maneno yaliyokuwa ya haki, wa ahsana tafsira, na tafsiri nzuri zaidi. Itabaki dunia na taaluma yake izidi kusadikisha kilichosemwa na Qur'ani ndo bora zaidi, ndo ukweli wenyewe. Hata kama wakati wa mwanzo kitaonekana kwamba kitu hichi hakiwezekani kabisa. Kwa mfano, mbali ya hapa tunapoishi sasa, ambayo elimu ilichelewa kuyagundua haya ambayo atayazungumza punde hivi dokta mhusika hasa na mambo haya ya mimba atazungumza, atatoa jawabu punde hivi kutokana na suala aliloulizwa na mufassiri wa Qur'ani Mustafa al-Maraghi. Kamuuliza suala, basi dokta anajibu, daktari muhusika hasa specialist huyo wa mambo ya mimba, vipi kiumbe kinafanyika tumboni. Mbali ya pahala hapo, kuna wakati wa nyuma kabisa Qur'ani imezungumza, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Maana ya maneno haya, washamsu tajri, na jua nalo lenda vile vile mwendo wake maalum katika mzunguko maalum. Wanasayansi wa astronomy siku za nyuma walipinga hili jambo kwamba Qur'ani hapa Muhammadi hakuweza kabisa kuzungumza anga, halijui anga, amesukuma maneno ya ovyo, na jua halendi, bali liko pahala limekaa fixed position, inayokwenda ni ardhi tu peke yake, earth. Siku zinakwenda, siku zinasogea, na ilmu inazidi kukua. Hatimaye watu wamekuja na vyombo vikali zaidi vya kumurikia anga. Mwenyezi Mungu akaja akawawezesha vile vile kuruka, wakenda juu zaidi mpaka wakakanyaga mwezi vile vile. Katika miaka ya karibuni sana science imekuja kuprove kwamba kumbe kweli na jua nalo vile vile lina rotate, linakwenda, linazunguka. Qur'ani imeyatamka hayo siku za nyuma kizani. Muhammad aliyotamka maneno hayo hakupata kupita katika chuo kikuu chochote. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik. Muhammad, hoja niliyokupa ni nzito. Ma kunta tatlu min qablihi, hukuwa ukisoma wewe kabla ya Qur'ani hii, min kitabin, kitabu chochote kile. Wala takhutuhu biyaminika, na nimekuzuilia hujui kuandika kitu, na kilichoandikwa huwezi kukisoma, nimekufanya hivyo maksudi. Wala takhutuhu biyaminika, na wala hukuyaandika hayo khati kwa mkono wako. Idhan, laiti kama ingelikuwa pametelezwa kidogo tu na Mwenyezi Mungu kumfanya mtume wake ni msomi, la, mambo yangeharibika. Lartaba almubtiluna, wangefanya shaka wale wanaobatilisha haki hiyo, wangesema lile jitu limebobea, jitu limesomeshwa sana, linajua kila kitu. Na ujinga wake wamemwambia ya kwamba innama yuallimuhu basharun. Anasema nini bwana? Pako pahala anakwenda kifundishwa, anakwenda kusikiliza Taurati kule, kuna mtu ambaye ni Mwebrania anazungumza Kihibru. Wanasema kwamba Muhammad alikuwa anapenda kupita pale kwa kuwa yeye ni ahli kitabu mwenziwe, kwa hivyo akimsomea mambo ya kale chungu nzima, halafu yeye anakuja akiyazungumza. Mwenyezi Mungu hoja hii ameijibu kwa sababu anaweza watu kudhania kwamba Muhammad amekuwa katika darsa maalum, kasomeshwa, kafundishwa. Akamwambia, akatamka Mwenyezi Mungu anasema, lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyun Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, ile lugha ambayo wao makafiri yulhiduna ilaihi, wanampingia mtume kwamba kasoma, lugha hiyo ajamiyun ni Kiibrania, Kihibru. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, na hii Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, si Kiarabu cha broken language, Kiarabu mubin chenye fasaha. Humu ndani ya Qur'ani al-Karim mna balagha ya kutosha, mna sarfa ya kutosha, mna maani, mna bayani, mna mantiki, mna nahau, mna kila kitu. Na msomaji wa Qur'ani aliosoma sana Qur'ani huwa hapati tabu kufahamu mambo ya fani nyingine katika mambo ya Kiislamu, hapati tabu sana. Maana mifano yote anayepata kwenye Qur'ani, mifano yote kwenye aya za Mwenyezi Mungu za Qur'ani. Humu mna dhamiri zote na vitendo vyote vimekuja kwenye dhamiri zote, hatopata tabu kwenye Qur'ani humu. Hoja atulize akili yake na awe Qur'ani imemjaa kifuani. Akikitaka kitu iwe hapati tabu kukifikiria, iwe kinakuja pale pale, hatopata tabu katika somo lolote lile la Kiislamu. Lakini min ghairi ya Qur'ani tabu inakuwa mzigo mkubwa. Fahamu kitu. Aya hizi, enyi ndugu Waislamu, ni pahala hapa kwa hakika pa kuonyesha muujiza wa maneno haya, muujiza ambao kazi yake elimu kuthibitisha lililosemwa na mtu ambaye hakusoma, hajui kuandika, kilichoandikwa hawezi kukisoma, ndiye ambaye kinywani mwake ametamkwa maneno haya. Hii yote ni ushuhuda ya kutosha kwamba Muhammad alikuwa kweli ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na Qur'ani ni kalamullahi alqadim, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu na tangu. Kwa hivyo, wal khulasatu, marejeo kwa ufupi katika maneno haya, falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wataraibi. Alkhulasatu ni kwamba innal walada yatakawanu, mtoto anafanyika min maniyin, kutokana na maji ya manii, madfuqin, yaliyokuwa ni yenye kuchupa, min arrajuli, kutoka kwa mwanamme, fihi, ndani ya maji ya mwanamme, yani manii, jarthumatu hayatin, mnafunza wa uhai ndani yake mle. Funza huyo dakikatin, mwembamba mno, laini mno, mdogo mno, kiasi ambacho la tura, hawezi kuonekana funza huyo illa bialati lmuudhima, kwa chombo maalum cha darubini chenye kukuza vidogo vidogo vikaonekana, microscope hiyo. Wala tazalu, kiumbe hichi, kifunza hichi tangu kimefatana na maji ya manii kwa mchupo, basi kiumbe hichi la tazalu, hakiachi tajiri kwa kinakwenda tu, kinahangaika tu, hata tasila, mpaka kinafika ila jarthumatin, kwenye funza mwingine, nadhiratiha, aliyekuwa sawa sawa na yeye, wamefanana sana, min jarathimi almar'a, katika mafunza ambayo anatoa mwanamke, wa hiya albuwaidha, navyojulikana kama ni buwaidha, kama vijiaiai hivi mfano wake. Wa mata iltaqata aljarthumatani, na wakati wowote vinapokutana vifunza viwili hivi, yule wa mwanamke na yule wa mwanamme, ittahadata, huungana vikawa kitu kimoja, wakawanata, na vikafanyika funza vile hivyo, jarthumatal janini, funza mwingine sasa ambaye huyo anakuwa ndo mimba inaanza hapo. Wanadamu wamekwenda walikokwenda, asili ya mwanadamu chimpanzi, wamesema Warusi kina Lenini kule, wamekwenda kukwenda, lakini wamerudi, wameanguka. Sio chimpanzi, ukweli ni huu. Kwa hivyo elimu yoyote itakayokuja kazi yake itathibitisha kwenye Qur'ani ndio kwenye ukweli. Washamsu tajri limustaqarri laha, jua nalo linakwenda ili kufikia pahala pake maalum kwenye kituo, na likifika hapo linaomba idhini kwa Mwenyezi Mungu tena, je, nianze safari yangu mwingine mwaka mpya? Mwenyezi Mungu anaambia bado nenda, na iko siku nitakwambia basi wewe nenda tu kwanza. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, huo ndo mkadirio wa mwenye uwezo mkubwa sana ambaye ni mjuzi. Walqamara, na hata mwezi nao vile vile, qaddarnahu, tumeukadiria manazila, mashuko maalum, vituo maalum, unapita kila siku vituo kama 28 hivi.
Hata ada, ukimaliza vituo hivyo unarejea tena mwezi kalurjuni, kama chaparara la mtende alqadim, lililokuwa la tangu na tangu kongwe, limekauka kavu kwa jua, hauonekani vizuri mwenzi wa mwandamo, maana duara yake si kamili. Unaona duara kama ya lamu kidogo ya Kiarabu hivi, nusu tu, kidogo tu, na kwenye anga hudumu kiasi cha muda dakika 7 hivi au chini ya dakika 7, mara inakuwa tena basi hakuna kitu. Siku ya mwezi kwa mpungufu 29 pale, au hata 30 yake vile vile. La shamsu yambaghi laha, katika mwendo huu haliwezi jua lenyewe kwa nguvu zake, kama kwa mfano halina amri ya Mwenyezi Mungu, antudrika alqamara, likenda spidi mpaka likaufikia mwezi na kupitilia mbalini. Wala lailu sabiqu nahari, na wala usiku hauwi wenye kuutangulia mchana. Na ilhali ya kuwa sayari zote hizi, wa kullun fi falakin, kila kimoja kimo katika mzunguko wake, gurudumu lake, kwenye galaksi yake, yasbahuna, vyote kwa jamu vinaelea. Wakakataa makafiri, wakasema la, jua halendi. Karibuni hivi wameprove kwamba sasa tayari kumbe jua linakwenda bwana. Na wakapatikana wengi wakasema kwamba lazima tushuhudie hapa kwamba aliyemtamkisha Muhammad maneno haya haiwezekani kabisa, lazima atakuwa ndiyo Mungu. Maneno hayo hawezi kutamka kiumbe hivi hivi, lazima imetoka pahala pakubwa sana pazito. Wakasilimu wenye kusilimu. Na hapa vile vile taaluma zimekawia kuyajua haya. Tafsiri zetu za Qur'ani nyingi, kina Jalaleni, kina Suyuti na nyingi nyingine, zimeona kwamba yakhruju min baini sulbi wa taraibi, imefasiriwa siku nyingi sana, miaka mingi mno, ya kwamba maji haya yanatoka katika mifupa ya mgongo ya mwanamme, na taraibi ikafasiriwa kwamba ni mifupa ya kifua ya mwanamke tu. Kumbe na mwanamke naye pia anatoa kitu mgongoni na kifuani pia, na mwanamme pia anatoa kitu mgongoni na kifuani pia. Itoshe suala ya mmoja katika wakeze Mtume, ima atakuwa ni Ummu Salama au yoyote mwingine yule, lakini mmoja katika wakeze Mtume, au kama si yeye Ummu Sulaim. Lilipokuja suala kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, je, mwanamke afanye nini atapoyaona yale anayoyaona mwanamme usingizini? Kaota usingizini, kalala, kaja katika matamanio, kachukua kitendo cha matamanio mpaka kateremsha maji ya manii. Pale janaba linapatikana, madam kaota na kaona raha, janaba lipo, lazima akoge ndo aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu kuswali. Josho kubwa la janaba. Mwanamke anauliza, je, mwanamke akiota usingizini yale anayoyaona mwanamme ya matamanio, je, naye vile vile itakuwa ni wajibu kukoga? Mtume akajibu naam, lakini kwa sharti idha ra'atil maa, akoge janaba, lakini kama ameyaona yale maji kama alivyomtoka mwanamme, basi na yeye kama atayaona. Ala, hapa mwanamke akashtuka, atapoyaona mwanamke maji, ilikuwa yeye katika fahamu yake ni kwamba maji hayo anatoka mwanamme tu. Mtume akamwambia ndiyo, akoge janaba, lakini idha ra'atil maa. Mwanamke akauliza, wa hal yakunu dhalik wa hal yakunu hadha, je, kwani haya yanakuwa kwa mwanamke naye vile vile? Qala, Mtume akajibu, famin aina yakunu shabahu, kama hayawi hayo, kama mwanamke atoi na maji hayo vile vile ya manii, ule mshabaha wa sura umepatikana wapi? Mtoto kumranda babie au kumranda mamie, au akachukua sura ya mababu wa nyuma? Ni damu iliyozidi upande mmoja siku ile ndiyo inayopamba sura ya mtoto kuchukua kuukeni kwake au kuumeni kwake. Kila mmoja katika hao anatoka kitu maalum. Nafunza wale wanakutana, mmoja akiwa amezidi ile damu, yale maji yanaelea kwake mazuri zaidi, mengi zaidi, ndiyo sura moja kwa moja inakwenda kuchukua ya baba mtu au ya mama mtu, au wakati mwingine si ya baba si ya mama, kuna wazazi wa yule mwanamke au wazazi wa mwanamume huko nyuma, huchukua mtoto sura ile. Hayo Yote yanathibitisha tafsiri ambayo Mtume kaitoa ya Qur'an. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'an, yakhruju min baini sulbi wa taraibi, kote kote yanatoka maji hayo. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, je, mtakataa kwamba sisi hatujakuumbeni kutokana na maji yaliyodhalili? Faja'alnahu, tukaweka kiumbe hicho, funza, tukamtuliza, fi qararin, kwenye kituo makinin, madhubuti. Faqadarna, tukamkadiria kwenye kituo hicho hapo, kila kitu chake hapo. Fa ni'mal qadirun, basi sisi ni wazuri walioje kukadiria. Mnatuonaje uzuri wetu? Ukadiriaji ambao anauchambua Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema akhrajakum min butuni ummahatikum, amekutoweni katika matumbo ya mama zenu. La ta'lamuna shay'an, mlikuwa hamjui kitu huko katika matumbo ya mama zenu. Wasawarakum, akakupeni sura Mwenyezi Mungu kwa mkadirio mkubwa. Fa ahsana suwarakum, na akazifanya nzuri mno sura zenu. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum, kwa muda maalum tumemweka miezi 9. Faqadarna, tukakadiria. Fa ni'mal qadirun, basi ni wazuri walioje sisi kukadiria. Moja hiyo. Nyingine katika sura Al-Waqi'a Mwenyezi Mungu anatia hoja tena, maana hapa ni pahala pakubwa pazito mno. Hapa ndipo pahala Waislamu kama wataweza kuyazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa fasaha yake na falsafa yake, kinaweza kisibakie chochote katika dunia hii ila kikubali ukweli ulivyo. Lakini kama Qur'ani itabakia kusomewa maiti na kuimbwa nyimbo tu na watu kuvutika na sauti ya msomaji na wakisha kapiga makelele Allah Allah Allah, ruda alaina, zid zid, tul umrak, itabaki Qur'ani bado haifahamiki, na wale wanaotoa matusi wataonekana kama kwamba wamesema kitu kizito, kitu kikubwa, kumbe hawana lao jambo. Kila atakayetoa tusi dhidi ya Muhammad na Qur'ani, basi nakuwa amejiangusha mwenyewe na anazidi kuipa nguvu Qur'ani zaidi, atafedheka baadaye. Mwenyezi Mungu anasema afara'aytum ma tumnun, je, hamkuyaona nyinyi yale mnoyamimina? Nayo ni maji ya manii hayo mnayamimina. Tumnun ma'in mahin min ma'in dafiqin. Afara'aytum ma tumnun, je, hamkuyaona yale ambayo mnayamimina? A antum takhluqunahu, hivyo nyinyi ndo mnaumba kiumbe binadamu kwenye maji yale mnayoyamimina? Au mmekaa kitako mnangojea matokeo tu, baada ya mtu kwenda kwenye raha zake anashtukia mambo shakuwa tayari tu, hajui lini, hajui wakati gani, anashtukia mambo yameshakuwa tayari, kaitikiwa dua yake tu basi ya uzazi. A antum, hivi nyinyi wenyewe, takhluqunahu, ndo mnaokiumba kiumbe tumboni kwa mwanamke? Am nahnu alkhaliqun, au sisi ndiyo waumbaji? Nahnu qaddarna bainakum almauta, sisi basi baada ya hapo tumekukadirieni mauti, mtakufa mkitaka msitake, msikatae kufuliwa tu, kataeni na kufa vile vile msife. Wama nahnu bimasbuqin, na wala sisi si wenye kushindwa hayo. Ala an nubadila amthalakum, kukubadilisheni nyinyi mfano wenu huu mlionao, wanunshiakum, na tukakuanzisheni tena mara nyingine, fima la ta'lamuna, katika umbo ambalo hamlijui. Na hivi hamkujijua kama mtakuwa hivi, mjishtukia tu, na yaumul qiyama mtajishtukia vile vile, mnatoka makaburini na umbo ambalo Mwenyezi Mungu ametaka kukupeni, mtajishtukia tu na mtaona sasa kweli imedhihiri. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa anasema mufassir wa Qur'ani Muhammad Mustafa al-Maraghi anasema waqad istaftaitu, Mimi nilitaka fatwa nikauliza fi nadhariyati alhaml, kuhusu nadharia ya mimba, nipewe angalau nadharia, maana kuona sioni, sikuhusika, si daktari mimi. Nimeulizia nipate nadharia ya mimba wa kaifiyati takwini aljanin, na ile namna gani inakuwa mimba. Nikamtafuta mhusika mkubwa, nikauliza kumuuliza annitasi albari'i, mtaalamu aliyebobea kwenye kazi yake, Abdul Hamid Al-Arabi Biki. Huyu ni Masri akiitwa Abdul Hamidi Al-Arabi Biki, ambaye yeye alikuwa wakil Mustashfa al-Malik, ni mwakilishwa katika hospitali maalum kule Masri ikijulikana Mustashfa al-Malik sabiqan. Wakati alipomuuliza anasema kishaondoka, alikuwa zamani hivyo. Faajabani, akanijibu mtaalamu huyu, anasema wakati huo Mustafa Maraghi yuhai mwenyewe, anasema hafidhahu Allahu, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Maana kwamba wakati huo dokta alikuwa yuhai naye vile vile. Akanijibu bima yati, kwa haya yafuatayo. Nimemuuliza, hebu niambie, kwa sababu yeye Mustafa Maraghi ni mfasiri wa Qur'ani, anataka kutoa kitu kilichokuwa mufida, chenye kuleta faida, hususan katika ulimwengu ambao siku za mbele watakuja kuwa wasomi, watatokezea watu watake kubatilisha Qur'ani, waifanye si lolote si chochote, ni maneno ya kipuuzi ya kijinga, hayana maana yoyote, bali wao kwa elimu zao ndo wataalamu. Akamwambia, hebu nipe kidogo chochote kile maarifa kuhusu habari ya mimba kufanyika kwake na hivi na hivi, maana ninaona aya za Qur'ani hazilingani na tafsiri ambazo wametoa baadhi ya mufassirina kusema kwamba yakhruju min baini sulbi wa taraibi, yanatoka katika mifupa, uti wa mgongo ya mwanamme tu na katika mifupa ya mwanamke tu ya kifua. Hichi kitu mimi bado hakikunituliza akili. Akanambia kama ifuatavyo, akasema kaifiyatu husuli lhamli, namna ya kupatikana mimba, wa numuwi ljanini fi rahimi, na kukua kwa mimba ndani ya fuko la uzazi ni kama ifuatavyo. Sasa doktor anamjibu Mustafa al-Maraghi. Kitu cha mwanzo alichojibia dokta akamwambia, qala Allahu ta'ala, kwanza kamata aya ya Qur'an tukufu. Dokta ni Muislamu. Akamwambia kwanza kabisa kamata aya ya Qur'an tukufu, ndio itakuwa dira yetu kutupeleka tunapokwenda. Aya gani? Falyanzur al-insanu mimma khuliqa. Dokta kaanza basi na aangalie mwanadamu kutokana na chombo gani, nyenzo gani ameumbwa yeye. Khuliqa, ameumbwa mimmain, kutokana na maji, dafiqin, ya chupayo. Maji hayo yakhruju, yanatoka min baini sulbi, kati ya sulbi wa taraibi. Dokta sasa nataka kuchambua, kisha akamwambia waqala aidan, na aya ya pili nitakupa tena, na Mwenyezi Mungu amesema tena vile vile, wanuqiru fil arhami, na tunatuliza sisi katika fuko la uzazi la mwanamke, manashau, tukitakacho kwamba kiwe hai tunakiweka pale, ila ajali musamma, mpaka ufike muda uliotajwa, tunakitoa duniani baadaye. Unukiru, tunakituliza pale, manashau fil arhami, katika fuko la uzazi, manashau, kile ambacho tumekitaka sisi kihuike, tusichokitaka kinaharibiki ambalini. Utasikia mwanamke kaharibu mimba, katoka kitu hakijulikani kama ni panya ni paka ni kitu gani, pande la nyama limekaa ovyo ovyo, hakikutimia. Lakini nukiru fil arhami ma nashau. Hizi aya mbili hizi amefungulia jawabu yake huyo daktari, akamwambia i'lam akhi, tambua ewe ndugu yangu, wafaqaka Allahu, Mwenyezi Mungu amekuwafikia mema wewe kuniuliza habari hiyo. Anna fi hataini alayataini, kwamba katika aya mbili hizo nilizokupa, wama shakilahuma, na zile ambazo zimefanana na aya mbili hizo kwenye Qur'ani kuhusiana na kuumbwa binadamu, Min alayati, katika aya mbalimbali kwenye mashafu, anasema ndani yake sirran, kuna siri min asrari at-tanzil, katika siri nyingi za mshuko wa Qur'ani al-Karim. Wa wajhan, na aya hizo imekuwa ndiyo mwelekeo maalum min wujuhi ijazihi, katika mwelekeo wa miujiza yake Qur'ani. Sirran, katika aya mbili hizo na zile ambazo zimefanana katika kutaja binadamu alivyoumbwa, kila ukikuta pale kama hapo, basi mahala mwingine Mwenyezi Mungu anajitaja fa subhana alladhi khalaqa, ametakasika yule ambaye hana makosa hata kidogo. Min kulli shay'in zawjaini, kwenye kila kitu mbea mbili, mwanamke mwanamme. Vipi imekutana kitu hicho? Mambo ya ajabu kabisa. Fa subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, basi kutakasika kuliko kuwa hakuna makosa hakuna kasoro ni kwa yule ambaye ameumba alazwaja, sheti ipatikane kuingiana, kuchanganyika ya kiume na ya kike, funza wa kiume na funza wa kike wakutane, kullaha, katika vitu vyote vyote vyote. Na sio kwamba maji haya wanatoa mwanamume peke yake na mwanamke fupa kifua, wote wanatoa, halafu unapatikana mchanganyiko. Fa subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha mimma tumbitu al-ardh, katika vile ambavyo ardhi inavyootesha vitu hivyo. Wa min anfusihim, na hata katika nafsi zao binadamu, mambo hayo ndivyo yalivyo. Wa mimma la ya'lamun, na hata katika vitu ambavyo wao binadamu hawavijui. Kila pahala pana kike kiume, azwaja kullaha, mpaka kwenye upepo unaovuma kuna upepo dume, upepo jike, ndio unaokwenda kupandisha mpaka maua ya miti vile vile. Sheti upepo huu na huu ukutane, mpaka katika sababu ya kupatikana umeme huu electricity, basi lazima ndani yake kuna waya mweusi na waya mwekundu, positive na negative, lazima zikutane pamoja, zicombine, halafu ndo unaweza kupatikana nguvu ya umeme kuonekana. Peke yake waya mwekundu tu haiwezekani, na peke yake waya mweusi tu haiwezekani. Kila pahala ukitizama kuna waya mweusi na waya mwekundu. Angalia mpaka kwenye mita yako nyumbani pale, lazima mafundi wa umeme waziingize zile mahala mwake, ndio tayari utafanya kazi ya umeme. Basi anamwambia i'lam, tambua, akhi, ndugu yangu, wafaqaka Allahu, amekuwafikia Mwenyezi Mungu mema wewe, anna fi hataini alayataini, ya kwamba katika aya hizi mbili, wama shakilahuma, na zile ambazo zimefanana nazo, min alayati, katika aya mbalimbali, hakika tambua kwamba sirran, hapa kuna siri pevu, min asrari tanzili, katika siri za uteremkaji wa Qur'ani, wa wajhan, na hapa ndipo pahala panapoweza kumwelekeza mtu, min wujuhi liijazi, katika mielekeo ya muujiza wake Qur'ani ya pahala hapa. Idh, kwani Dr. Najibu huyo, fihima ma'rifatu haqaiqi ilmiya, hapa ndo penye maarifa ya hakika za ilmu. Hapa pana kitu cha uhakika, siyo imani ya kibubusa. Hapa wataalamu wataona mambo ya uhakika, waliohusika na fani hizo za mimba, upasuaji, na wataona mambo ya uhakika. Lakini hakika ilmu hii, mwanangu we, taakhara alilmu biha, elimu imechelewa kuyatambua hayo, elimu imechelewa kuyatambua hayo. Walkashfi an maarifatiha, na imechelewa elimu kuweka wazi utambuzi wake, haikujua miaka mingi. Wa ithbatiha, na imechelewa elimu kuyathibitisha hayo. 13 karnan, kwa karne 13 zimepita, mambo hayajulikani, mpaka tafsiri za Waislamu kubwa kubwa hazikuweza kuona hivyo. Kwa hakika kila mmoja alifasiri vyake kwa mujibu wa akili yake na alivyofahamu aya, kenda vyake tu. Anasema bayanu hadha, Ubainifu wa jambo uliloniuliza ewe Muhammad Mustafa al-Maraghi kuhusu habari ya mimba inafanyika vipi. Anna sulba al-insani, nitakwambia ya kwamba uti wa mgongo wa mwanadamu, hii sulbi ya insani hii, huwa amuduhu alfaqri, ndiyo nguzo yake pevu iitwayo vertebra kwa jina la Kiingereza, ambayo Kiarabu hujulikana kama ni silsilatu dhahrihi, chain, mnyororo wa mgongo wake. Huku mgongoni huku kuna kitu kimekaa kama namna ya mnyororo hivi, kama unavyomwona mnyororo wa baskeli, mnyororo wa pikipiki, ni kwamba kuna vijino jino vimeungana ungana, hata mnyororo ule kwa unakwenda na chombo kapata sapoti. Basi na mgongoni vile vile kuna mfumo namna ya mnyororo, na kwenye mnyororo huo kuna nati maalumu, kuna skurubu maalum. Moja tu ikitenguka, binadamu uhai wake katika mashaka makubwa. Sheti ziwe zimekaa kitako pahala pake pamoja, zinafanya kazi pamoja kabisa. Kuna madiski huko kwenye mgongo wa binadamu, kama diski inayopatikana kwenye kompyuta, basi na huko kuna diski vile vile. Hapa Mwenyezi Mungu amezungumza katika mambo makubwa, laiti watu wangekuwa wanajua Qur'ani undani wake. Laiti kwa kitabu hichi kinasomesha ile sayansi yenyewe ya biology from A to Z, yani kama inavyochambuliwa, lakini si kazi yake Qur'ani. Qur'ani inalenga kumtambulisha Mwenyezi Mungu, inazungumza kitu kiasi cha haja. Watafutaji ni wenyewe binadamu, wakiyataka hayo Mwenyezi Mungu atawaonyesha, lakini aya inakuja kama kutoa picha tu ili ajulikane Mwenyezi Mungu. Lengo ni tauhidi tu. Hapa Mwenyezi Mungu anataka kujitambulisha yeye, ajulikane, apatikane maarifatullahi. Watu watamtambua vipi Mwenyezi Mungu kwa mambo haya? Anamwambia ubainifu wa haya, anna sulba linsani, ya kwamba sulbi ya mwanadamu, huwa amuduhu, ndiyo nguzo yake, alfiqri, pevu, nguzo kuu inomfanya aweze kuishi, akae kitako, aende, akimbie mbio, aruke pahala juu, achukue jembe, apige kwenye ardhi, ana nguvu za kutosha, abebe gunia la chumvi, gunia la mchele, pakiti ya saruji moja mbili. Hiyo kwa hakika anaifanya kwa sababu kuna kitu kiitwacho al-amudul fikri, kuna nguzo pevu huko juu mgongoni. Husikii watu wanamwambia mtu kama anaacha kazi vile anastaafu. Husikii kuna maneno ya Kiswahili anaambiwa atapewa kiinua mgongo, kwa sababu mgongo umeinama, katomeka siku nyingi na kaumia, kisha teseka katika kazi ile, kakongweka, kakulia kule kule, pengine tokea kijana mdogo kaanza kutumwa kule, miaka 30 anatumwa kule, basi hatimaye huambiwa anapewa kiinua mgongo. Kiinua mgongo kwa maana yake cha kusimamisha uhai wake sasa katika siku ambazo zitabaki duniani kuishi yeye, anainuliwa mgongo, mgongo umebend, umeinama, kiinua mgongo, Amudul Fakri. Anasema daktari sasa kumjibu Al-Maraghi, wa taraibahu, na zile taraibu zake, yani hiyo ni mifupa kifuani. Anasema hii kwa hakika hiya idhamu sadrihi, ni mifupa yake ya kifua ndio huitwa taraibu. Wayakadu maanaha, na anasema daktari inakurubia maana yake, yaktasiru, iweze kufupishika, ala hafati aljidari, kama kwa mfano ncha ya ukuta, pembe ya ukuta, asadiri ya kifuani, asufla, katika sehemu yake ya chini, kama kwamba kuna pembe maalumu ya ukuta wa kifua katika sehemu yake ya chini kifuani huku, inakaribia vile vile, tuzungumze kwa ufupi hivyo, kama kuna kijipande cha ukuta hivi, pembe yake tu katika sehemu ya kifua kwa chini, ndiyo hiyo inaitwa ataraibi. Anasema daktari sasa, wa idha rajana ila ilmi alajinnati, tukirejea kwenye suala lako mufassir wa Qur'ani Ahmad Mustafa al-Maraghi, na kujibu sasa, umeniuliza vipi mimba inafanyika, wataka nikupe mpaka kiasi cha nadharia yako kidogo tu uweze kuizungumzia kwa watu kwa mujibu wa Qur'ani. Akamwambia wa idha rajana ila ilmi alajinna, tunaporejea kwenye elimu za mimba hizi, wajadna, tutakuta basi sisi madaktari tumeona kwa macho yetu, Fi munshai, katika kuanzilisha, khusiyata rajuli, kokwa za mwanamme. Nikisema kokwa za mwanamme, watu wazima waelewe hapa pamezungumzwa nini. Si lazima kutaja kwa neno lake la kiungo cha siri hivi, kokwa zinajulikana. Katika kuanzishwa zile khusiyata rajuli, kokwa za mwanamme, wa mubayidhi almar'a, na mayai ya mwanamke. Hivi ni vitu vya mwanzo kabisa anapoumbwa mwanadamu tumboni, hufanyika kitu kama hicho kwanza. Yule funza yule, zikishatimia 40 ya kwanza, 40 ya pili, mpaka 40 ya tatu ndo anakuwa kamili binadamu. Basi mwanzo kabisa, pengine wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, mpaka wiki 7 zikifika hivi, kwa hakika kuna vitu maalum vya mwanzo kabisa vinafanyika. Yule funza ukimtizama kwa darubini ya microscope, hana kokwa wala hakuna pahala gani zitakako kwa hizo funza, kama kijongoo cha kichachacha, kama nyungunyungu, hana chochote. Nyungunyungu huyu wa maji ya mvua, ambayo ukimfirigisa kwa kidole hivi anafirigisika kila completely, hana kitu, hata mfupa ndani huone kama labda na mfupa pahala hivi. Basi hiyo ndio funza nalivyo aliyekuwa binadamu. Anasema katika munshai, kuanzilishwa kwa khusiyati rajuli, kokwa za mwanamme, wa mubayidhi almar'a, na yale mayai ya mwanamke. Ma yufassiru lana hadhihi alayati, ni mambo ambayo yataweza kutufasiria sisi aya hizi, allati, aya ambazo hayaratil albaba, zimewaemeza wanafalsafa ulul albabi. Anasema mimba inaanza vipi? Namna ya kuanza kwa kokwa za mwanamme, pale ndo mwanzo mambo yanaanza, na utagundua mambo hayo makubwa sana hayo. Asikuguse mtu hata kidogo pahala hapo, we roho mbichi ya kutoka, macho yanafanya kiza, povu litakutoka, uchezecheze mpira futuboli libwe kiki kubwa lije likapiga pahala hapo. Ndiyo maana kama utaangalia kwenye game zile, inapotokezea ile free kick, direct free kick, tizama defense inakaa vipi na mikono yake huweka wapi. Watazame vizuri wakati ule pale, mikono yao wanaziba wapi wakati ule? Wanaogopea kwamba kisije chuma kile cha ngozi kikapiga pale, anaweza mtu kufa pale pale, na huenda zikapanda juu zikaingia tumboni huku, na ikawa tabu kuteremka chini tena. Pale ndo kianzilishi mwanadamu alipofanywa huko tumboni huko, mambo kwanza yameanza kutungwa pale. Basi anasema ma yufassiru lana hadhihi alayati, kuanza kwa vitu vile na mayai ya mwanamke.